Habari yako?
Nikusaidie nini?
Habari yako, habari za siku.
Naona sura ngeni kwangu na ndio maana nauliza nikusaidie nini? Kuna ulichosahau?
Sikiliza. Sikiliza, nakuja hapa tuyatengeneze yale yaliyoharibika. Unaona? Wewe ni rafiki yangu, tulijuana miaka 19 iliyopita. Unaona? Sasa iweje mwanamke ambaye umemuoa majuzi juzi aje atutenganishe urafiki wetu?
Bro,
Unaona ni vitu ambavyo havieleweki.
kama una ulichosahau ndani niambie nini nikakutafutie nikupe urudi nyumbani, maana sioni kama unaongea point. Nikusaidie ni kuna ulichosahau hapa nyumbani kwangu?
Sikiliza. Nia na mazumuni ya kuja kwako ni kukuomba msamaha kwa yale tuliyofanya hapo juzi juzi. Unaona? Mimi najua mimi ndo chanzo cha kuiharibu ndoa yako. Sasa kwa nini unakuwa mgumu hivyo? Unaona?
Mimi nadhani ukimaliza kuongea uondoke zako.
Nilijutia makosa niliyoyafanya. Kama rafiki sikutakiwa.
Makosa gani? Ndio ulitaka kuenjoy makosa gani rafiki yangu? Kwa kuwa nimewafumania na wakati ilikuwa zoezi lenu la kila siku, nikienda kazini mnafanya mnayotaka.
Sikiliza, shetani huyu shetani kaningililia. Unaona?
Haya, nikusamee kwa lipi mwenzangu?
Sikiliza, mimi napenda wewe na mke wako murudiane. Unaona? Kwa sababu nyumbani naishi na mkeo kama shemeji yangu. Hakuna,
Nirudiane unaishi naye wewe. Ona huyu alivyo mjinga. Nirudiane na unaishi naye? Nirudiane naye vipi sasa?
ni kweli naishi naye, lakini naishi naye kama shemeji yangu, mke wa rafiki yangu.
Unachezea, unataka uniletee matapishi si eti? Wewe na nikakwambia simba na mbuzi wanakaa sehemu moja wewe.
Mbona unashindwa?
Kama shemeji yako, nyumba yako unaishi na mke wangu mimi. Unaishi naye kama shemeji ambao niliwafumania naye. Wewe unafikiri sijui kama mnaishi naye? Niliwaona vyote, niliwaona mnaongozana mnaenda mpaka mlikohamia pale nyumbani kwako. Unafikiri sipajui?
Okay. Kwa no, no, sikiliza.
Hebu acha kunitonesha bwana. Kama una la kuongea hebu toka hapa nyumbani kwangu.
Najua najutia makosa yangu kama rafiki yako. Kwa nisamehe kwa yale niliyofanya.
Makosa gani? Nikusamee kwa lipi na wakati unaishi na mke wangu?
Unaona? Mimi ndo chanzo cha kuharibu ndoa yako. Unaona?
Usitaki kuniomba msamaha kwa sababu nimewafumania jana.
Sikiliza.
Wewe ni mtu mbaya, wewe ni shetani. Wewe ni shetani wa mwanaume. Hebu toka nyumbani kwangu. Sitaki nikuone hapa.
Hata maandiko yanatuambia samea mara 70, 7 mara 70. Sasa
Unayajua maandiko wewe? Unajua maandiko wewe? Unatembea na mke wa rafiki yako. Unajua maandiko wewe? Sitaki uniongeze hasira zangu. Unajua maandiko wewe? Au unataka nikuondoe hapa kwa vurugu?
sikiliza.
John, najua tulikotoka.
No.
Sitaki nikushike nikutoe hapa. Naomba ujiondoe mwenyewe kabla sijaita polisi.
Sikiliza. No.
Naomba ujiondoe mwenyewe nyumbani kwangu.
Jaribu kuwa mtulivu sasa. Unaona?
Mtulivu kwa lipi?
No. Nakuja hapa tuyamalize. Wewe si ndugu yangu.
Umeshakula uniletee matapishi sasa. Acha nimpatie yule jamaa nimeridhika. Bro, mimi si mtoto mdogo.
Sikiliza, sio kwamba nilala na mkeo. Mkeo ni mwaminifu sana kwako. Mbona unakuwa hivyo lakini makosa niliyofanya.
Mimi naona kama unaendelea kunitonesha tu.
Unaona?
Hebu toka hapa. Toka hapa. Sitaki nikuone hapa.
Kwa hiyo unashinda kuniaminia mimi.
Nikuamini kwa lipi na wakati unaishi na mke wangu?
Najua nilifanya makosa, ndio maana niko hapa.
Unaishi naye, unaishi na mke wangu.
Naishi naye kama shemeji yangu. Kwani kuna kitu gani tunachokifanya?
We. Nani kasema mbuzi na simba wanakaa sehemu moja wewe?
Kuna kitu gani kibaya tunachokifanya?
Acha kuniongopea. Mimi siko mtoto mdogo. Hebu toka nyumbani kwangu.
Sikiliza. Wewe ni rafiki yangu miaka 17.
Bro,
Rafiki yangu wa miaka 17.
nakuitia polisi. Toka nyumbani kwangu. I don't want you here. Get out here. Toka hapa. Toka nyumbani kwangu. Bro, toka nyumbani kwangu.
Kwa hiyo umeamua kunifukuza kama mbuzi, si ndivyo?
Get out.
Umeamua kunifukuza kama mbuzi.
Toka nyumbani kwangu. Sitaki nikuone.
Umeamua kunifukuza kama mbuzi.
Sitaki nikuone.
No. Hakuna shida.
Bro.
Naondoka.
Na siku nyingine sikuone hapa nyumbani kwangu. Wewe unataka kunifanya mimi mtoto mdogo? Kama una mjinga. Unaishi na mke wangu, umemkula, umemaliza. Unataka uniletee matapishi? Hebu njoo mchukue. Chukua mke wako huyu. Hana shida. Mimi siko mtoto mdogo ufikiriavyo wewe mwewe.
Wakati mwingine nikuone hapa, tutasamba mimi na wewe. Jinga, tutaongea kwenye koti. Fanya umalaya, umalaya, Bafu.
Shemeji. Shemeji.
Mm? Ndio umerudia?
Ah. Nimerudia huko. Yeah.
Utembeaji?
Yaani nilikokwenda ase hapakuwa mafanikio kwa kweli. Sababu kumbe mmeo mkali eh? Yaani kiukweli nilikuwa sijamjua kabisa. Yaani rafiki yangu lakini kwa hali ile ase nimeona kabadilika kishenzi yani. Kiukweli shemeji utanisamea tu sana, utaendelea kunisamea kwa sababu mimi ndio chanzo ya yote hayo. Yaani ase huwezi amini aliyoyaongea mume wako. Ya, nilirekodi vyote ili usikie mwenyewe sauti yake yani. Naona kwa sababu da. Oh, hayo. Ya, ndio kama hivyo ulivyosikia hapo. Yaani kanifukuza kama mbwa, kama kuku wa kienyeji. Ah, umeshakula?
No, sijakula.
Ah, shemeji, hapa ni nyumbani, bora ule.
Sijali tu shemeji, nitakula baadaye.
Okay. Uko chumbani huko.
Okisi.
Yeah.
Shadrack mume wangu, ni mimi mke wako Irene. Nimetuma ujumbe kwa sababu nafika kila mara hapa na kukosa kama mara tano hivi, ndo kwa maana niliona nikutumie ujumbe huo, na siko tayari tutengane na ama wewe unitenge mume wangu. Sipendi ndoa yangu iharibike. Mimi bado nakuhitaji, nakupenda sana Shadrack. Naomba ubadilishe mawazo, fikiria ya nyuma huko. Mimi bado nakuhitaji, sipendi kuharibu ndoa yangu. Shadrack, please, please Shadrack. Naomba unitafute. Mimi bado nakuhitaji sana tu. Sipo tayari kupoteza hii ndoa yangu kwa sababu nakupenda sana. So naomba unitafute, unitafute please, please Shadrack. Soma ujumbe wangu na ufikirie na unitafute. Please sana unitafute. Nataka tuongee ili tuweke sawa Shadrack. Nitafute, mimi ni mke wako. Nataka tuwekane sawa ili turudiane, wewe ni mume wangu, bado nakuhitaji. Please unisikie kwanza mume wangu. Naomba unipe tu muda unisikilize. Na ukumbuke tulitoka wapi mume wangu. Unisamee na naomba tu urudishe kwanza mawazo yako nyuma, tulifanya nini huko nyuma. Kwa naomba sana muda wako mume wangu, nataka tuongee. Nataka tuongee please. So ndo hivyo Shadrack, ujitahidi sana unitafute tuongee, juu nishachoka sana, nafika pale mara tano na kukosa. Ndo hivyo mume wangu Shadrack, na nikutakie tu siku njema. Mi bado nakupenda, mi mke wako Irene. Kwa heri.
Vipi hali?
Safi jambo.
Sijambo mkoje?
Uko poa?
Ya, nilikuwa nataka tutoke nje tukapunge upepo kama utojali lakini.
Okay, na shida.
Okay, tuondoke.
Karibu sana.
Shadrack.
Saidiwe nini? Una shida gani? Kuna ulichosahau nikutafutie ndani?
Kwa ndo malaya wako eh? Ndo yaani ukaamua kunifukuza kwa sababu wanzo malaya wako, si eti Shadrack.
Malaya. Kwanza unatakiwa utengue hiyo neno malaya. Wewe unajua malaya wewe? Unajua malaya wewe? Kuna malaya gani umeuona ambao utazidi yule ambaye nimeuona machoni kwangu, ambao ulikuwa ukiufanya kitandani kwangu? Niambie kama kuna ulichosahau nikutafutie uondoke zako. Sitaki uniharibie siku yangu.
Sikia nikwambie Shadrack. Wewe ni mume wangu na utabakia kuwa mume wangu.
Wewe.
Na siku utakapogundua mimi ni mkweli kwako.
Tengua neno hilo. Mimi sikia nikwambie, hakuna cha ukweli wala nini. Mimi si mume wako mama. Sahau. Kama umewakataa wanaume huko haina shida. Si hata kukataa, wewe unaishi na mwanaume. Endelea kuishi na mume wako ambao mnaishi naye nyumba moja. Maisha endelee. Mimi nilijua tu ulikuwa unatafuta kisiki ni kwale ni kuache muendeleze maisha yenu. Kwani mlipendana muda mrefu. Kwa hiyo naomba utoke hapa kama una cha kufanya. Sitaki uniharibie siku yangu. Wewe ni malaya, wewe ni malaya tena mkubwa sana. Malaya mkubwa. Unaona wanawake wanaojielewa? Kwanza ule si mke wangu, si mwanamke wangu. Ingekuwa yule ni mwanamke wangu, labda angeuliza baby, huyu ni nani? Yuko kwenye gari, anasubiri nimuache nikomtoa. Umeelewa? Huo ndio wanawake hata chumbani amekataa kuingia huko, eti mpaka nimuoe. Wanawake wanajielewa. Sio unaingiza mwanaume chumbani kwako, tena rafiki yako ya mume wako unamuingiza chumbani. Ai, niseme kitu gani? Hebu toka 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 nyumbani kwako. Kama
Sikia nikwambie neno la mwisho Shadrack.
neno gani nikusikie mama?
Mimi ni mke wako na nitabaki kuwa mke wako daima.
Mimi si mume wako. Hutokuwa mke wangu kama.
Na sikia nikwambie Shadrack.
Futa, futa. Futa hilo.
Sikia nikwambie neno.
Nasema ufute.
Naomba unisikie basi. Na siku utakapogundua kawa mimi ni mkweli kwako Shadrack, basi utakuwa tena una adabu kwangu.
Nitagundua kwa lipi na nimejionea we mama. Hebu niondokee hapa, toka hapa bwana.
Sikia nikwambie, hii ni maisha.
Toka hapa, sitaki nikuone hapa.
Haya ni maisha Shadrack.
Maisha gani? Maisha gani ya kuchitiana?
Utakuja kugundua ukweli, utagundua okay, utakuja kugundua ukweli siku moja.
Unanitirishe? Maisha ya kuchitiana unataka uniambie ni maisha gani? Hebu niondokee hapa.
Okay, mimi naondoka Shadrack.
Kama wanawake wa kujielewa wale.
Ila ipo siku. Ipo siku Shadrack.
Hata chumbani amekataa yule, amekataa.
Nimekubali mimi malaya, nimekubali.
Unaita wanaume chumbani kwangu kweli?
Mimi malaya ndiyo nimekubali.
Huko malaya, hebu toka. Get out here, get out. Toka.
Nimekubali Shadrack.
Kama hamna cha ipo siku.
Ipo siku.
Wewe ni malaya tu siku zote mama. Utobadilika, utogeuka, utonifanya nione kama umebadilika. Wewe unaishi na mwanaume wewe? Sijui malaya. Wewe unaishi na mwanaume? Kwa John ndo unakokaa, unafikiri sijui. Na ndio maana sikufuatilie, maana najua unaishi kwake. Wewe mweuni. Afu sitaki nikuone hapa. Unataka yaani.
Hivi John, unakuwa na mchumba kweli?
Kwa nini umeuliza?
Sababu niko na we na wiki 2 siyaona mchumba wako.
Bado sijawa na mchumba.
Kumbe.
Hey.
Okay. Na pia wewe umetokea French.
Yeah, nimetokea French Paris.
Kwa kule French au kuachaga mchumba?
Oh, hapana. Kwa nini unauliza?
Ana nauliza tu, nataka kujua.
Okay.
Ndio kwa maana kuuliza.
Okay, sina mchumba, sina mchumba.
Okay.
Actually, ungekuwa na mchumba ungemjua.
Okay.
Yeah. Vipi unaongea na Shadrack?
Hapana, sijaongea naye kabisa.
Oh. Kwa hiyo una muda gani utaongea naye?
Yaani sijaongea naye kwa sababu sina simu, niliacha simu kule.
Oh, simu ya.
Yeah.
Unaambia simu iko kule kwake ya vitu kama hivyo. Mimi sitachoka kukuomba msamaha shemeji yangu. Naomba unisamehe kwa kweli. Maana mimi ndo chanzo cha kila kitu.
Nisha kusamega kitambo tu shemeji yangu, usijali hata kabisa yeye.
Yeah.
Akijua mimi ni wa maana, akinikumbukaga atarudiaga, wala hata usijali shemeji yangu. Ya ndo hivyo shemeji yangu.
I say, yani utanisamea sana kweli.
Shaka kusamea kitambo.
Ya, asante sana.
So, ikibakia hapa si eti tunachukua mzigo wetu.
Ya, tunakiacha hapo alafu tunachukua mzigo wetu alafu tunaondoka.
Okay, okay.
Wangu wazi mama. Ulikuwa wapi?
Ah, nilikuwa nje hapo napunga upepo.
Oh. Nilikuwa nakutafuta tafuta huko ndani kwa sababu nataka niongee na wewe.
Oh.
Yeah.
Okay, mimi ndo huyu.
Yeah, John, mimi nataka tu tuongee kuhusiana na mambo yenye ilinitokea ndoa yangu mimi na mume wangu. Sasa hivi niko na wiki 3 niko na wewe, naishi na wewe nyumba moja, nyumba yako.
Kabisa.
Japokuwa nalala hapa sebuleni lakini tunaishi vizuri. Na nilipofikiria sana nilikuja kugundua kama wewe ni mwanaume ambaye hulikuwa una baya na mimi. Na ulikuwa hutaki kunifanyia kitu kibaya kabisa.
Kabisa.
Sema tu tamaa za nyinyi wanaume.
Yeah.
Kwa sababu nishaishi na wewe hapa, hujanigusa, hujatamani hata kufanya kitu na mimi kabisa. Nikagundua kama wewe ni mwanaume ambaye huna baya na mimi kabisa na hauna, tuseme tu hauna tabia mbaya. Ndio kwa maana nitaka nikwambie hivyo John. Na kingine ni kwamba nilikuuliza kama una mchumba ukaniambia hapana. Sasa hivi una mchumba ama?
Hapana, sina mchumba. Ya, niko peke yangu. Kama nilivyokuambia pale awali, sipo kwenye mahusiano yote yale.
Okay. Yes, unaona alichonifanyia Shadrack rafiki yako.
Ya, nimekiona.
Mimi napendaga mwanaume ambaye ananisikiliza. Hivi angenisikilizaga na asingetokea yoyote. Ila alianza kupanic, alifanya na hasira sana, akashindwa kunisikiliza. Kwa hiyo mimi napendaga mwanaume ambaye nikimwambia kitu na hata kukitokea jambo hakuwa tayari kunisikiliza. Ndio hivyo John. Hivi naona tabia kama zile za Shadrack.
Hapana. Hapana, sisi ni marafiki lakini yeye ana tabia tofauti sana.
Okay.
Yeah.
Mi niko tayari.
Yeah.
Yeah.
Ai. Uko tayari na nini? Twende nyumbani. Mtu mbaya sana. Huyu ni mtu mbaya sana mke wangu. Ni mtu mbaya sana huyu. Nilikuwa sitegemea alichokifanya. Nimeona vyote kwenye simu ile uliyoiacha nyumbani. Unajua kuliko simu yako? Unajua simu yako ilipo? Simu yako uliacha ndani. Nimeona kila kitu. Ni bahati nzuri ulijirekodi siku hiyo. Nimeona ukweli wote. Oya, chukua kichwa chako twende nyumbani.
Ulivyonikataga?
Twende nyumbani.
Ulivyonitupa nje nitoke?
Wewe.
Eh?
Huyu ni mtu mbaya sana mke wangu. Nilikuwa sijui.
Oh.
Nimegundua hilo, huyu ni mtu mbaya huyu. Sio mtu mzuri huyu. Shetani wa mwanaume. Kumbe unakaa naye wiki zote hizi, kumbe uko naye humu ndani. Joe, sikutumaini kama una tabia hiyo. Unataka umbake mke wangu kweli? Come on, baby, let's go.
Ah ah.
Ai, nitakuchapa makofi sasa hivi.
Ulivyonitupa nje nitoke.
Mme wako nasema twende nyumbani, hamna cha kuchukua mizigo wala nini.
Ukijua kama mimi ni mke wako.
Hey, hey, hey. Hapa sio polisi man.
Bro, shut up.
Hapa sio polisini bana.
Bro, huyu ni mke wangu.
No, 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 no. Unatakiwa uje na heshima.
Huyu ni mke wangu bro. Huyu ni mke wangu.
Hapa ni nyumbani kwangu man.
Ni mke wangu mimi.
Unaanzaje kuni ustaarabu sasa bana?
Mke wangu. Ai, twende nyumbani mke wangu.
Hapa ni nyumbani kwangu man.
Yo, mke wangu, unataka uniibie mke wangu?
Hapa ni nyumbani kwangu.
Mke wangu, ai.
Unatakiwa kuwa mstaarabu man.
Let's go man. John, wewe kumbe mtu mbaya sana.
Sasa unawezaje kwenda naye?
Ai, mtu mbaya sana huyu.
Angalia alivyokufukuza kama mbwa. Njoo huku bana. No, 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 no.
Shut up. Don't touch my wife.
Kwa unakubali kuondoka naye? Irene! Irene!
Ndio nalo kona ndoa hii.
Haya, stand by.
Sogea hapa tushile close man.
Action. Ai, twende nyumbani. Huyu si mtu mbaya huyu. Si mtu mbaya tena.
Si mtu mbaya. Ni mtu mbaya.
Haya, tumalize.
Sawa.
Irene, twende nyumbani. John mtu mbaya huyu. Nilikuwa sitegemei. Kumbe adui yako ni yule rafiki yako
Kwa sawa Mungu wangu. Aju araf.
Adui yako ni yule nyumbani mwako.
Watu Kiswahili.
Adui wa mtu ni rafiki yako.
Haya.
Okay.
Action. Nilikuwa sikedeme.
Mwana ng'ombe yawe atashiri.
Mungu wangu eh.
Usitangola ise ah. Kasoma na confidence man.
Jesus.
Lolo yoke ya cholo na tatona maizano.
Jipanguze kwanza na ile nguo yangu.
Anajua kuona ina. Haya, tuanze. Action. Irene, ni mtu mbaya sana huyu. Nilikuwa sitegemea alichokifanya. Nimeona vyote kwenye simu ile uliyoiacha nyumbani. Unajua Irene, nitakuchapa makofi sasa hivi.
Ulivyonichupa nje nitoke.
Mme wako nasema twende nyumbani, hamna cha kuchukua mizigo wala nini.
Unajua kama mimi ni mke wako.
Hey, hey, hey. Hapo sio polisi man.
Bro, shut up.
Hapo sio polisini bana.
Unumwana mwandoa hela huyo. Hapo ni ale.
Hey, wewe.
Hey, hey, ina maana kama mtoto yako vurugo mwali.
Unaona nini? Shiso yale, o shibo molele. Action.
Irene. Irene.
Ungana.
Irene.
Funga mlango sasa.
Irene. Kwa nini umeniacha peke yangu?
Hapana mitombo. Niacha vyoto vyoto vile. Kama oshito kalo ele ono. Shiba kelo. Ose wala balia.
Ishi mochona kalo abi.
Yani yana ala bese wala.
Yani
Yani oka yani washi o ease tu asepo.
aya bi.
Yani o oma mchwe washi o ease. Waelewa? O oma mchwe.
Ayo.
Fungula mlango kidogo Irene. Na toshile ile o oma mchwe no swa o ease na movie awele yao.
Shishile ile lakini.
Oikalo ela binoshi o elete bambazi. Waelewa?
Wewe.
Washi o e. Tazo ni ana yo itena ose yo o yani alia.
Ge. Na ibunde nchono.
Yo ti. Na movie awele yao. Aya, stand by. Irene iko wapi? Hapo ya ule.
Ki lola Irene.
Taelewa?
Uko hapa, uko ale ano.
Na ni hivi, fungua kidogo.
Fungua kidogo.
Nitakuruhusu ufunge sana. Haya, tuanje. Anjito bocha.
Nini ushika kobera neno.
Anja sasa hao.
Irene. Irene.
Funga mlango Irene.
Irene. Una shida kukumbuka wema mama. Na
Bro, hebu toka nyumbani kwako. Toka nyumbani.
siki
Bro, get out. Get out. Toka nyumbani kwako.
Gerati. Atanja no.
Hapana mume wangu, nisikilize kwanza na mimi mume wangu.
Nikusikilize kwa lipi? Kwa malaya unaofanya, kwa sababu nimekufumania, nisingekufumania ungeomba msamaha huo. Nasema leo ndo mwisho wenu, mtoke hapa.
Mbona nisamehe mume wangu.
Tamfuata wewe moyo wako ambaye alikuja hapa kukufanyia ujinga. Kumbe una akili hiyo wewe nani? Irene. Niko mbona sikuamini kwa hali hiyo? Eh? Hutakiwi kwenda. Jililie kwanza.
Wewe msitakauka.
Tena toka unjie.
Unatakiwa ulie sasa.
Sinishaambia mtoto yangu mtoto.
Unaelewa?
Na ulie kwa kusema, sio lazima utoe machozi.
Usikubali kuondoka.
Angalia, sikiliza. Itakuwa siri baina yangu mimi na wewe.
Siwezi, haiwezekani yani.
Hello.
Au, baby karibu.
Itakuwa siri nikubalie. Kuna nini tena?
Shemeji na mambo mengi. Karibu baby.
Vipi habari za kazi?
Fresh. Masiri siri gani tena humu ndani?
Ah.
Wanzena sholo tole winzena.
Sasa nini siri gani?
Oh. Yaani woganda haja inose. Ole siri yo inzena bado.
Siri ya nini?
Unaelewa? Na angalia, tukisema huku kusiri ya nini, watu wataelewa kwamba nataka lazima nielewe ule wale pachi.
Siri ya kuku.
Kwa hiyo wewe eshi tubo neno tu nikubalie.
Ile sasa inaando on the break eyes ni oya.
Mzee wa mbwembwe yule
Amenipiga story yani hatari.
kabisa.
Nikapenda.
Ya John, yani ambapo John aliopo. Pause.
Ambapo hapana, hiyo sio kweli.
Ambapo John aliopo.
Ambapo John aliyopo.
Haya,
Ambapo hautaenda chiani tayari sehemu yale.
ambapo John aliko. Kwenye John iko, okay tu. Action eh? Yaani nisikudanganye, John sehemu ambayo iko.
Hamwezi kuwa na upweke.
Leo nakwambia ni hatari. Sikuamini.